Mpira ambao wanacheza wa migongano. Kwa hiyo tunatarajia mechi ya kule ya Benin itakuwa na matumizi ya nguvu zaidi kuliko ni mechi hapa, kwa sababu hata hapo uliona kwa mfano alivyoingia sub yule mwenye jezi namba 10, unaona kabisa aina ya mpira ambao alikuwa anacheza, unaona kabisa ameelekezwa na mwalimu kutumia nguvu ili kukaa na mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria mechi ya marudiano kule kwao ambao tunaenda nao pamoja, nafikiri itakuwa ngumu zaidi kuliko ni mechi ya hapa.
Licha ya kuonekana na mambo makubwa sana, lakini kocha wa Taifa Stars alikuwa anawalazimisha wachezaji wake waweze kupiga mipira mirefu. Huenda ni
Mipira mirefu haikuwa na faida kwa sababu zaidi ya 90% ya cross zilikuwa zinapigwa karibuni zote walikuwa wanacheza walinzi wa Benin, kwa sababu wana manufaa kwanza ya urefu, lakini pia wao walionekana wako bora zaidi kuliko ni washambuliaji wetu. Na hata baada ya John Bocco kutoka, ni mpira mmoja tu ndio ule pengine ambao aliopiga Samatta ndio, lakini cross nyingine karibuni zote walikuwa wanacheza. Kwa hiyo mipira ya juu haikuwa na manufaa kwa sababu mingi walikuwa wanaicheza walinzi wa Benin kuliko ni washambuliaji wa Taifa Stars.
Sababu ya Lusajo unaizungumziaje?
Of course sababu ya Lusajo imekuwa na manufaa makubwa, ingawa tunaweza kusema kwamba labda angetakiwa kuingia hata wakati wa half time. Dakika alizocheza naona ni chache kwa sababu ya aina ya speed. Unajua kwa kiasi fulani wao Benin walikuwa wanalazimisha timu icheze kwa spidi wa kiwango cha chini. Ndio sababu mwalimu baadaye akaja kuwatoa wachezaji wazoefu wengi kina Bocco kwa ajili ya kuingiza vijana kwa ajili ya kuongeza spidi, lakini by then ilikuwa muda umeshakwenda kwa sababu tayari Benin walikuwa wamesha achieve kile wanachokitaka.
Tunaiona nafasi ya kucheza top 10.
Nafasi bado, kwa sababu kama wao pia wameweza kupata point 3 hapa, hata sisi tunaweza kupata point 3 away, ingawa point 3 za kule kwao ni ngumu zaidi kuliko ni point 3 za hapa nyumbani.
Asante sana.
Asante.
Hayo.